Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Siku nyingine nzuri tumekutana, lengo likiwa ni moja, kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania. Kama ilivyo ada, leo ninayo ripoti kutoka ndani ya Simba Sports ambao wametoka kupokea kichapo kikali na kutolewa out kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali pale Cairo, Misri dhidi ya National Al Ahly. Niite Swaksaidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa dakika 90 za raundi ya pili mara baada ya kwa mechi ya kwanza imetamatika kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kibarua kilichokuwa kinafuata ni Simba mbele ya National Al Ahly pale Cairo, Misri, na dakika 90 zikatamatika tena kwa kufungwa bao 2-0 na hivyo kufanya aggregate kusomeka bao 3-0 na Simba kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile ameandika ujumbe wa uchambuzi zaidi juu ya maeneo ambayo Simba walikuwa wanakosea na madudu ambayo waliyafanya kiasi cha wao kushindwa kutoboa mbele ya National Al Ahly. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, George Ambangile ameandika The Champions nusu finali. Kwa jinsi Simba ilivyokuwa wanacheza na Ahly, walikuwa wanazuia. Unajiuliza goli la Simba linatokea wapi? Ni kipindi cha kwanza tu mara moja walipata nafasi bora, na baada ya hapo wale Al Ahly wanajua kuzuia. Iwe mpira ya chini wanafanya sana interceptions, iwe mipira ya Rabia na Abdelmonem wanashinda mipira mingi sana hewani tena kwa utawala. Benchika ni kama vile alikuwa hataki kuruhusu goli huku afunge goli kwa ile lineup, viungo watatu, viungo washambuliaji wawili na wide player moja, ni kama alivyofanya Dar es Salaam. Sasa hii maana yake ni nini? Kwamba watacheza sana katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo wa Al Ahly, sehemu ambayo safari hii wenyeji walipafunga sana tofauti na mechi ya Dar es Salaam. Hauna runners wengi, ukiacha Kibu wengine ni mali mguuni, ball to feet players. Hii inafanya walinzi wa Al Ahly wasiwe na hofu na kinachotokea nyuma yao, maana action zote zinatokea mbele yao. Kwa beki ni nafuu, ni huu mtindo maana kuna kunaleta unafuu kwa mabeki. Al Ahly mpango wao ni kutumia spaces ambazo Simba wataziacha wazi. Shehati na Slim kitafuna wakitafuna zile spaces ambazo Kapombe na Zimbwe wataziacha, huku wakimtumia Modeste kama focal point. Sasa ukweli ni kwamba Simba Sports haya matokeo ya 2-0 inaweza kuwa nafuu kwao kwa sababu hii walikuwa wanapoteza mipira kirahisi sana tena bila pressure na katika zoni yao mara nyingi. Inonga, Ayubu, Maron, lakini nafuu kwao Al Ahly hawakutoa adhabu kali kwa katika level hii kupoteza mipira kirahisi vile tena unafunga goli da. Sasa ameeleza pia vitu vya kunoti. Ameeleza kwamba hufungi goli maana yake huwezi kushinda mechi, yani kwamba kama una timu ambayo haipachiki magoli nyavuni maana yake mechi kushinda inakuwa ni kazi. Lakini unatafuta goli alafu wachezaji wanaoenda mbele wachache na wanatupa mipira, kazi kufunga. Yani maana yake ni kwamba yani unakuta unatafuta goli lakini kule mbele wachezaji wanakuwa wanaenda wachache, alafu ukiangalia mipira inayoenda ni ile mipira mirefu, alafu mwisho wa siku Ahly wanakuwa na mabeki wengi kwenye eneo lao. Almalul alikuwa fire sana na ameonyesha ukongo wake.
Al Ahly ni wataalamu wa kuzuia kwenye penalty box, wale walizuao, yani walikuwa moto sana. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanaziba mianya ya Simba kupitisha mipira yao, unaona ilikuwa ni moto sana. Lakini Modeste anaanza mbele ya Kahraba sawa na ametengeneza goal, lakini yana doubt kwamba imekuwaje Kahraba akawa nje afu Modeste akaanza, lakini mwisho wa siku ametengeneza goal. Shobel anahakikisha Shenawi harudi golini. Huyu ni goalkeeper ambaye alinyaka kwenye mechi ya Al Ahly kutokana na goalkeeper wa kwanza El Shenawy kuwa na majeraha, lakini pia akamaliza kwa utani akasema kwamba VAR kuna muda ilikuwa haifanyi kazi, hili bara hili da. Bana, anaeleza kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo ilikuwa inabidi akaangaliwe kwenye video assistant referee, lakini mwisho wa siku nakuta kwamba hayo matukio hayaendi kurudiwa. Sasa Simba ameingia kwenye historia nyingine ya kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali hivi sasa ikiwa ni mara ya 5 mfululizo. Simba wanahitaji kujipanga zaidi. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza na ubora wao, unaona kweli hapa kuna tofauti ya classes hadi kwenye form. Yaani unaona kwamba Ahly wenyewe walikuwa bora kila eneo. Unaweza kuona kwamba hii ndo Ahly ambayo niliona kwenye uwanja Mkapa pale Dar es Salaam, kwa sababu walibadilika sana. Ukiangalia hata upande wa alikokuwa anacheza Shomari Kapombe upande wa kulia, yani alikuwa anasumbuliwa sana. Ule upande ndio ilikuwa ni kama njia ya wao kupitia kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi. Kuna kipindi walikuwa wanarudi nyuma kuja kulinda, kwa sababu Ahly bwana walikuwa wanacheza objective football, kwa maana kwamba kuna muda wakipoteza mpira utaona takriban wachezaji wote wamevuka line wamekuja kulinda, lakini wakipata mpira unaona kwa kasi wanakwenda kushambulia na kuwapa kazi mabeki wa Simba, kwa maana Chemalon pamoja na Enoch Inonga Baka, unaona wakawa wanapata changamoto kubwa zaidi. Hata ukiangalia eneo la midfield, Ahly walikuwa makini sana kwenye kublock mipira. Unaona kuna muda walikuwa wanawacha Simba wao wamiliki mpira, lakini wao wanasubiria kufanya maamuzi, na Simba ilikuwa hata akimiliki mpira sana kuta sana sana kwenye mstari wa upande wa pili ambako wao ndio ni kwenye zoni yao tuseme, sio zoni ya hatari kwa National Ahly. Lakini mwisho wa siku mpira umetamatika 2-2, Simba wanarudi vichwa chini Tanzania. Niwaambie tu kwamba kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa ujenzi, na safari bado inaendelea, ni kuendelea kujifunza mpaka itakapokuwa imefika wakati sahihi kwa Simba kuwekeza zaidi kwenye masuala ya fedha, wachezaji, miundombinu na kila kitu. Hapo ndipo itakuwa ni sahihi kuanza kusema Simba ni kama National Ahly. Kumbuka wale ni the most decorated club in Africa, hata duniani pia ndio the most decorated club National Ahly. Hawa wamefika nusu finali ya klabu bingwa duniani. Hawa ndio wanaongoza kwa kuwa na mataji mengi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hawajafika walipo kwa bahati mbaya. Simba Sports, karibu sana Tanzania.